Mimi nafikiri tusimkatishe tamaa Kayoko kwamba Kayoko ina maana Kayoko kaharibu. Kaharibu wapi? Nani kafunga goli Kayoko kalikataa? Kwa jinsi, kwa sababu mimi kuna wengine Arajiga nimechezesha naye, najua uwezo wake. Komba nimechezesha naye, Risasi ndo basi tena nimechezesha naye mechi nyingi. Unaona, kwanza wana utulivu, hawana papara. Umeona, waamuzi wetu ni wazuri jamani, sisi hatuwapendi kwa sababu ya Usimba na Uyanga.
Naam, kama ambavyo mnafahamu kwamba kuna taarifa ambayo imetoka ndani ya TFF ikiwataja waamuzi watatu kutoka Tanzania. Hapa namzungumzia Ahmed Arajiga, wote mtakuwa mnamfahamu, refa kabisa wa katikati huyu ambaye amekuwa akichezesha michezo kadha wa kadha na jina lake limekuwa kubwa sana, pamoja na Frank Komba, mwamuzi wa pembeni, na Hamdani Saidi Ali na pamoja na Ali Sasi. Hamdani Saidi na Ali Sasi wameteuliwa na CAF kwa waamuzi watakaochezesha mchezo wa kufuzu AFCON mwaka 2025, Kameruni wakicheza na Zimbabwe utakaochezwa Novemba 19 mwaka 2024. Hii ni sehemu ambayo itatufanya moja kwa moja sasa tuwatafute waamuzi ambao pengine wanaweza katupa mtazamo wao kuhusiana na uteuzi wa marefa kutoka Tanzania. Siku za hivi karibuni kulikuwa na maneno kutoka kwa watu mbalimbali, wakosoaji wengine walikuwa wanataja majina ya waamuzi wakisema Arajiga sio mwamuzi mzuri, Elly Sasii sio mwamuzi mzuri, sijui Ramadhani Kayoko sio mwamuzi mzuri. Lakini hapa naungana Joseph Masija ambaye yeye ni mwamuzi mstaafu. Tunataka angalau atupe picha nzuri kama mwamuzi, nini ambacho inawezekana CAF wamekiona kwa waamuzi hawa ambao wamechaguliwa kwenda kusimamia michezo hii ambayo ni ya kufuzu kucheza AFCON mwaka 2025, ambapo Kameruni na Zimbabwe ni mechi kubwa sana. Arajiga yuko hapa, lakini Elly Sasii yuko hapa, Komba yuko hapo, lakini Hamdani Saidi pia yuko hapa. Joseph Mashija, labda utuambie Mashija, utuambie kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, kuteuliwa kwa waamuzi wetu wa Tanzania ambao wanalalamikiwa kuwa na makosa makubwa sana. Pengine ni kitu gani ambacho kiko ndani yake mpaka wao wakapata nafasi ya kuteuliwa kwenda kushiriki kwa maana ya kuwa waamuzi katika mashindano katika kufuzu kwa maana timu kubwa Zimbabwe na Kameruni. Nini ambacho kimesababisha na malalamiko ya watu pia yana effect gani kwa namna moja ama nyingine kuwawezesha au kutokuwawezesha kushiriki katika michezo mikubwa hiyo?
Nashukuru. Mimi kwanza kama ulivyosema wewe mwenyewe, mimi naitwa Joseph hivi mstaafu. Niseme kitu kimoja. Kwanza Watanzania sisi hatupendi vyetu. Hatupendi vyetu kwa sababu tumejikita sana kuwalaumu marefarii. Marefarii hawa uliowataja na wengine ambao hawajapata nafasi ya kuteuliwa, ndio kwake refarii wa Tanzania wana kiwango cha juu sana, ndio maana wana beji za FIFA, na sio kwamba wameanza leo au kuchezesha, au wanachezesha siku nyingi tu, wanachezesha haya mashindano, sio kwamba ndio mara ya kwanza. Ukianza kwa mwamuzi kama Frank Komba akishachezesha mpaka Misri na Mohamed Salah wanacheza Komba na nini, Frank Komba mwamuzi wa daraja la juu. Umeona? Sema sisi tunawabeza waamuzi wetu kwa sababu wanapochezesha timu kubwa za Simba na Yanga. Simba wanataka matokeo, Yanga wanapotaka matokeo. Inapotokea tafasiri ya mwamuzi ya kisheria, ndipo hapo watu wanajikita kwenye lawama. Na ukianza kuangalia watu wanaosoma sheria na kuzitafasiri ni wachache sana kuliko mashabiki wote nchini. Kwa hiyo watu wengine wanakuwa na muemuko, timu yao haijapata matokeo. Makosa ya kibinadamu yapo, ndugu mtangazaji, yanafanyika hata Ulaya yanafanyika. Nikupe mfano mmoja. Juzi ilikuwa inacheza Liverpool, inacheza na Chelsea. Mwamuzi aliamua penalty pigwe, penalty ya pili kwa Chelsea wapigiwe, lakini baada ya VAR ikaonekana kule pale kulikuwa hakuna body contact ya kuamuru pigo la penalty.
Lakini kama isingekuwa VAR, ile ilikuwa ni penalty. Sisi waamuzi wetu wanachezesha mpira vizuri sana, wanajitahidi sana kutafasiri sheria. Sio waamuzi, sisi tuna waamuzi wazuri, makosa yapo. Ujue mwamuzi anakimbia uwanja wote, sawa, wote, anatafasiri sheria, anafanya nini. Hata kwa mfano ukienda mahakamani, hakimu amekaa tu anawasikiliza watu, amekaa na jaji, lakini wakati fulani hakimu huyu huyu akitoa hukumu mtu anakata rufaa, anakuja anaonekana hakimu yule akuhukumu vizuri. Kwa hiyo kazi ya maamuzi siku zote huwa ni kazi ngumu sana, kazi ngumu sana ambayo watu inatakiwa tuvumiliane. Mpira unakwenda kasi, hebu fikiria mwamuzi anavyokimbia, anakwenda huku. Umeona? Hawa CAF, FIFA wanawaamini kwa sababu wanawaona wanavyochezesha. Sisi mechi zetu, ligi zetu zinaonekana, ndugu mtangazaji, karibia dunia nzima sasa. Umeona? Zinaonekana, CAF anaziona kila siku ligi, ndio maana ligi inapanda kwa ubora. Na waamuzi hawa hawa wanachezesha. Na nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Lazima kwenye ligi, kwenye waamuzi uwe na daraja A, daraja B, daraja C. Daraja A lazima wachezeshe mechi kubwa kama za Simba na Yanga, Simba na zile timu kubwa Azam. Umeona? Mimi kwa mtazamo wangu na kwa jinsi, kwa sababu mimi kuna wengine Arajiga nimechezesha naye, najua uwezo wake. Komba nimechezesha naye, Risasi ndo basi tena nimechezesha naye mechi nyingi. Unaona, kwanza wana utulivu, hawana papara. Umeona? Waamuzi wetu ni wazuri jamani. Sisi hatuwapendi kwa sababu ya Usimba na Uyanga. Umeona? Kuna mtu yeyote ajitokeze tu kwamba bwana ni mwamuzi, unasoma sheria, tunakupa filimbi, wawe achezeshe mechi ya Yanga na Simba. Anatoka huko siku hiyo atamchomea nyumba. Unaona ndugu mtangazaji. Kwa hiyo sisi waamuzi wetu wako vizuri. Makosa yapo sawa, lakini ni ya kibinadamu. Mwamuzi yote duniani hajawahi kuzaliwa mwamuzi mzuri. Mwamuzi wote ana mapungufu. Inawezekana mapungufu yanatokea aidha alikuwa kwenye engo ambayo hakuona sahihi. Kwa hiyo alikuwa anahitaji msaada kama Ulaya wanavyohitaji msaada wa VAR.
Ramadhani Kayoko hayupo hapo, inamaanisha kwamba kile ambacho kilitokea katika mchezo wa Simba na Yanga ndicho ambacho kimemsababisha asiwepo miongoni mwa marefa ambao wanatakiwa kuchezesha michezo hiyo.
Nataka nikuambie kitu kimoja. Inapotoka listi ya waamuzi wote kwanza wanne wote wanatoka nchi moja. Sawa? Sasa haiwezekani tu tukamlaumu Kayoko kwamba kwa nini hayupo. Yupo Elisasi. Ina maana Elisasi ndiye anaenda kuwa fourth official. Lakini Kayoko huyu unayemsema ameshachezesha. Ni kijana mzuri, kwanza kijana mdogo, inabidi tujivunie Kayoko. Sisi tunamkatisha Kayoko tamaa. Umeona? Tunamlaumu Kayoko. Kwa nini tumlaumu mechi ya juzi? Kwani juzi wewe uliona kulikuwa na kosa gani ambalo Kayoko alilifanya? Hakufanya kosa Kayoko. Alikuwa karibu, alitafasiri sheria. Umeona? Kwa mfano, nikuulize hebu
Watu wanalalamika penalti za wazi, penalti za wazi zilikuwepo kabisa ambazo itakiwa amue penalti kwa upande fulani, lakini hakuamua.
penalti kama ipi ambayo hakuamua? Tuongee, sababu tuko hewani, watu wanatusikiliza.
Kuna penalti ambayo Boka alimkanyaga Kibu Dennis, watu wanasema ilikuwa ni penalti kabisa, na yeye mwenyewe alikuwa karibu na eneo kabisa hilo, na inawezekana ndio sababu ya kumuondoa ya kutokuwepo katika mashindano ya CAF kufuzu kucheza AFCON.
Tuwasaidie na Watanzania. Kipindi cha ngapi? Hapana. Ukianza kuangalia, hebu fikiria unapoanza kuchezesha mpira, jua hali ya uwanja, mazingira ya uwanja, mtu anateleza, anamgusa bahati mbaya kutokana na uwanja. Hicho ndio watu watakiwa wajue kwamba mvua ilikuwa imenyesha sana, maji yapo uwanja wa Taifa. Kwa hiyo mtu akifaidi kidogo anampitia mtu, unasema kamkanyaga. Angalia uwanja wa Taifa ulikuwa na hali gani siku hiyo. Umeona? Siku hiyo mechi hiyo Kayoko kachezesha vizuri, lakini kwa nini tujikite mechi hiyo tu? Ina maana penalti zingine sehemu zingine hazijatolewa. Tusimlaumu Kayoko, tuseme vijana wetu wanachezesha mpira vizuri. Tunatakiwa sisi tuwatie moyo. Ndio marefari wetu. Sawa? Timu ikikosa matokeo moja, Inamdhalilisha mpaka mwamuzi. Watu watengeneze timu zao tu.
Joseph Mashija, Wakati ukizungumza hayo, mashabiki walikuwa wanawananga sana, hata wale marefa ambao hawakuwepo kwenye kuchezesha mchezo huo, wakimtaja Ahmed Arajiga, wakimtaja Elly Sasii, lakini mwisho wa siku ni hao ambao wameteuliwa sasa kwenda CAF kwenye kuchezesha mashindano makubwa ya kufuzu kucheza AFCON.
Niambie.
Kwa upande wako unafikiri sasa ni pressure za watu tu hawa kwa maana CAF hawaangalii mambo ambayo yanatokea huku ndani kwamba pengine wamechezesha vibaya au watu ni miemko tu kama ambavyo wanasema kwamba kutokana na timu zao kukosa matokeo basi wanalaumu, sio kwamba wana makosa kweli ambayo pengine CAF hawakuyafuatilia.
Nataka nikueleze kitu kimoja. Tanzania tuko hivi, ukichezesha timu moja mara tatu mara ngapi ikafungwa mfululizo, lazima uangushie jungu bovu. Hawa wote nimekuambia ni quality, ndio quality ya marefarii wa daraja la A Tanzania, na ndio maana hata CAF, FIFA wanawafuatilia. Je, hapo wanatafasiri vipi? Umeona? Wewe unaweza ukasema hapa karibu. Sisi watu wa sheria tunajua pale ndio katafasiri vizuri sheria. Na sisi wenyewe huwa tunapigiana simu. Tunapigiana simu, tunasaishana, tunafanya postmortem ya kwamba pana pale palitakiwa pawe hivi, palitakiwa pawe hivi. Umeona? Tunaelekezana. Umeona? Tunaelekezana, lakini kama nilivyotangulia kusema, mapungufu huwa yapo. Lakini sio mapungufu kama watu sasa wanavyobeba ndoo kichwani kwamba wao wameharibu, Kayoko kaharibu. Kwani Kayoko wakati alichezesha, mbona timu zingine, mbona timu pia zinapata matokeo, mbona wasemi? Kwa hiyo shida ni sisi mashabiki nje tunawalaumu. Haya sasa, hao wanaolaumu waulize, hiyo mechi ya Kayoko mlitaka achezeshe nani? Si umeshasema wanamlaumu Elly Sasii na Arajiga. Haya, mlitaka achezeshe nani? Sasa wateue au
Wanasema waamuzi watoke nje ya nchi, sio Tanzania. Maanake Tanzania kuna chembe chembe za Usimba na Uyanga, ndio maana nakuwa katika hali hiyo mpaka nafikiria walete waamuzi wengine ambao sio waamuzi wa hapa.
Hilo mimi siwezi kulisemea hilo kwa sababu liko chini. Mimi sio mwenye mashindano. Mwenye mashindano ni TFF na bodi ya ligi, lakini hata wenyewe wanaona kwamba waamuzi wetu wako sawa sawa. Yaani vipi ikifika Simba na Yanga tu ndio mtake waamuzi atoke nje? Basi semeni tu kwamba nyie vilabu vyenu vya Simba na Yanga changeni hela mlipie wale waamuzi wanaotoka nje. Ndio aende kuchezesha Simba na Yanga, kwa sababu kelele hizi tunazisikia inapokuja dabi. Kwa nini? Umeona, waamuzi wetu, narudia kukwambia, ni waamuzi wanaochezesha mpira kwa kutafasiri sheria vizuri. Ikitokea tatizo tunaona hapa limetokea tatizo, tunatafuta engo aliyosimama mwamuzi, aidha kuona, kwa sababu inawezekana alikingwa na ghafla na wachezaji likatokea tatizo. Umeona, kama nimekupa mfano, Ulaya juzi ilikuwa inacheza Barcelona na Bayern, kuna goli la pili, kuna goli ambalo alikuwa amefunga Harry Kane, refa akasema twende kasi, lakini baadaye ikaja ikaonekana alikuwa offside, lakini assistant ameshashiria namba 1, ameshasema hii namba 2, ameshasema ni goli. Umeona? Sasa hata sisi tukipata vyombo vya kutusaidia kama VAR, hatutasikia kelele hizi. Sisi matatizo yetu ni madogo ukilinganisha na wenzetu ambao wameendelea. Kila siku tunashuhudia mechi za nje. Umeona? Of course mimi ulevu wangu mpira usiku nalala mpaka saa 8 naangalia. Ili nijifunze tushauriane na wenzangu. Umeona? Unaona makosa ni ya kawaida sana. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tumwambie Arajiga aongeze, au pale alipo aongeze. Tunamhitaji Arajiga akachezeshe aidha fainali za kombe la dunia, Elly Sasii akachezeshe huko, Hamdani Saidi, Komba na wengine wote ambao vijana wanaopata beji watumike kwenye mashindano yale. Lakini hata ligi zetu ukianza kuangalia ligi zinakuwa na ushindani, watu wanafungana, makosa madogo madogo yanatokea. Leo kuna timu inaweza ikalalamika, lakini kulingana na makosa tu madogo madogo ya waamuzi wenyewe imepata faida kwenye baadhi ya viwanja, ndio wenyewe mnajua.
Swala la kuvumiliana, mpira ni kitu cha kuvumiliana. Mpira tofauti na hakimu anaendesha kesi amesimama. Tena nikwambie, hakimu anaweza akaendesha kesi akakwambia kulingana na kesi ya mwaka fulani fulani iliyotolewa na hukumu. Yaani yule anachukua hukumu ya watu wengine, atoi yake kichwani. Sisi marefari wetu wanatafasiri hapo hapo, hawachukui tafasiri ya mtu mwingine kwamba ngoja nisimamishe mchezo nimuulize Masija, ikitokea hii tulikuwa tumeshafanya lini. Alipo mwandishi wa habari, tuvumilie. Au waamuzi CAF inawafuatilia, FIFA inawafuatilia. Hata kesho na kesho kutwa tutarudi tena kukupigia. Kayoko atatoka, sababu hawawezi kutoka waamuzi wote, wanatoka wanne pea. Umeona? Leo Kayoko yupo na kuna waamuzi wengine wasaidizi wa Rabeji wapo, mbona hao wasemi hawajatoka? Wai Kayoko tu, au kwa sababu kachezesha juzi dabi ya watu wakubwa.
Lakini kama mwamuzi mstaafu au mwamuzi ambaye ulishawahi kuchezesha nao hao, ungemwambia nini Ramadhani Kayoko juu ya kile ambacho kinaendelea, hasa lawama ambazo anakutana nazo, lakini pia kuto kupata nafasi kuitwa kwenye mashindano makubwa?
Nimesha kuambia ndugu mwandishi, Kayoko ameshapata nafasi tangia amepata beji, ameshakwenda nje sana. Kasimpanga ameshakwenda nje sana. Sasa mimi nashangaa tunaporudi tena kule kwamba wapate nafasi. Nafasi ni ile ratiba inapangwa kama jinsi unavyoona ratiba ya ligi kuu wanapanga. Umeona? Ukimuuliza Kayoko hapo leo kwamba umeshaenda kuchezesha mechi ngapi nje, atakutajia mechi nyingi. Umeona? Mimi nafikiri tusimkatishe tamaa Kayoko kwamba Kayoko ina maana Kayoko karibu wapi? Nani kafunga goli Kayoko kalikataa? Leo tunatafuta kesi ya penalty kwamba Kayoko kwa nini Kayoko hakutoa penalty? Na nimekuambia ukianza kuangalia slide zile slide alizokuwa ana slide wachezaji ni kutokana na mvua iliyonyeshwa uwanja wa Taifa. Hata kama ingekuwa ni referee lazima uamuru kwamba huyu kateleka, kaenda kuslide kateleza, kakamkia, hakuna faulo, anamwambia nyanyuka twende. Mtu unaona ananyanyuka. Mtu ambaye ameumia anabebwaga na masera uwanjani. Wachezaji nao pia ni wajanja, wanatafuta kuwadanganya marefari, na marefari nao tumesoma kwamba hapa anakudanganya. Kwa hiyo tuwaombee sana vijana wetu, na wenyewe wakienda huko nje wanatengeneza pia uchumi wao, wanatengeneza tena, wanaenda wanaipeperusha bendera ya Tanzania. Umeona? Mimi nashukuru sana kwamba CAF wamemteua Arajiga, wamemteua Elisasi, wamemteua Komba, wamemteua Mdani Saidi. Very good, ni vijana wazuri kabisa. Na nakwambia ukitaka kujua uzuri wao hawa vijana, fuatilia mechi atakayoenda kuichezesha. Mechi kubwa ya Kamerun. Sasa hivi Arajiga ni mwamuzi wa kiwango cha juu mno kuliko Tanzania wanavyofikiria. Wanafikiria kwa sababu tunaishi, tunaonana, tunakula wote kwa mama ntilie wetu hawa pilau na wali wa maji. Sasa wanasema huyu kweli ndio aende kule. Hata walitaka nani aende jamani? Tuache roho mbaya bwana. Tuwatie moyo, tuwaombe kama kuna mapungufu, mtu mwambie private ya Arajiga, hapa hebu sahihisha hapa, sahihisha hapa. Nani binadamu ni msikivu. Kwanza vijana wetu ni wasikivu. Marefari wote nchi hii huwa ni wasikivu. Ndio maana huwasikii watu wanagombana na watu wanatukana kwamba wanalipokea, wanalifanyia kazi. Umeona, hata mwandishi wa habari mara moja moja wewe unawapigia simu, mnashauriana. Kayoko yuko pale, unampigia Kayoko, mbona hapa kulikuwa hivi? Kayoko atakwambia tafasiri ya sheria inasema hivi.
Basi nikushukuru sana Joseph Mashija kwa kuungana nasi na kutupa angalau picha ya namna gani ambavyo mambo yanaenda kwenye upande wa refarii.
Asante sana, nashukuru sana, tuko pamoja.
Asante sana.